Majina naitwa Nashiri Mfaume Mohamed Pontia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Vijijini. Leo nilikuwa kwenye ziara na kamati yangu ya siasa ya wilaya ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Mtwara Vijijini kutembelea miradi inayotekelezwa na Halmashauri ya Mtwara DC. Na hii ni kwenda kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Kama tunavyofahamu, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan analeta fedha nyingi sana za maendeleo kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo sisi kama chama jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaisimamia miradi hiyo, lakini pia tunaifuatilia na kuona kwamba miradi yote inatekelezwa na value for money inaonekana, kwa maana thamani halisi ya pesa. Na leo tulikuwa kwenye ziara ya kukagua miradi mbalimbali. Tulipita kwenda kukagua shule ya sekondari ya Mkunwa ambapo Mheshimiwa Rais alileta fedha milioni 470 kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari ya Mkunwa, na shule imekamilika na leo tumeona wanafunzi wako pale. Changamoto ambayo tumeona pale, ya kwanza kuripoti kwa wanafunzi. Mpaka sasa hivi wanafunzi ambao wameripoti pale ni 150 kati ya 211. Kwa hiyo tumemwagiza mkurugenzi kupitia idara yake ya elimu ahakikishe wanafunzi wote wanaripoti kwa haraka sana. Kwa hiyo kwa ujumla wake, mimi kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya pamoja na kamati yangu ya siasa tumeridhika na miradi ambayo inatekelezwa na halmashauri ya Mtwara DC. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi, anafanya kazi mzuri. Nimpongeze pia mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kusimamia miradi ya maendeleo kwenye halmashauri yake, na kwa kweli halmashauri ya Mtwara DC ni halmashauri ambayo ya mfano na kujivunia kwa miradi ambayo inatekelezwa. Asanteni sana, nashukuru sana.
Tayari wanafunzi wameshapangiwa, ile shule imeshasajiliwa na wanafunzi wamechaguliwa pale takriban 112 ambao walipangiwa pale na wamesharipoti takriban 65. Wanaendelea wengine kufuatiliwa ambao wako kwenye majumba yao. Tumejipanga kwa maana ya watendaji wa kata na vijiji vyote, watendaji wa vijiji vyote. Tumeshatoa kila kijiji mwanafunzi aliyechaguliwa, tumeshapeleka majina kwamba wanafunzi hawa wamechaguliwa kwenye shule hiyo, ili sasa uongozi wa vijiji na serikali za vijiji kwa ajili ya kufuatilia wazazi wote ambao watoto wale hawajaripoti. Kwa tunatarajia walao na lenyewe hili mpaka kufikia walau tarehe 10 mwezi wa pili, watoto wote ambao hawajaripoti tumewabaini na kuwafikisha shuleni, kwa sababu tunataka hata kama mwanafunzi hana uniform au hana mahitaji lazima aripoti. Uniform atakuja baadaye kununua, lakini amesharipoti na kuanza masomo. Hata wakati wa ziara tumekuta baadhi ya wanafunzi kama 4 5 ambao wameripoti licha ya kwamba walikuwa hawana uniform.